Wamefikia hatua mbaya zaidi ya kutokuwa na akili timamu, si kwa ubaya. Miongoni mwa majina ambayo yanatajwa na wewe humo, unadhani ni kipi hasa na kwa namna gani ambayo inakupa furaha au inakuhamasisha katika kazi yako?
Ah, inanifurahisha tu ila mimi sio chizi ndugu yangu, ni ucheshi tu na kwa umepitiliza. Yaani unaona vile wanavyosema sijui huu ni chizi, ni wao ndo wamehisi vile. Japo kwa kuna muda wanasema vile sana mimi ni chizi mpaka na mimi naanza kujiona ni chizi kweli, lakini mimi nina akili timamu. Aya, mi kwanza mimi nimesoma kozi ngumu chuo, mimi nimesoma IT. Sasa kuna chizi anasoma IT. Kwa hiyo mimi ni mzima.
Ndio chanzo cha uchizi inasemekana.
Hamna, hamna bwana, mimi ni mcheshi. Yaani sema ucheshi wangu umepitiliza sana. Yeah. Mboneke ndo chizi ile kabisa.
Eh?
Mboneke ndo chizi ile kabisa, ile kiukweli ukweli, ile kimesha kawaida.
Eh.
Mboneke ndo chizi.
Lakini wewe uko sawa. Wanasema waga wanakataga hivi hivi.
Yaani kwamba niuliza sana ni kama vile na wewe upo nao na ni kama unaniona chizi ndugu yangu mimi mzima au eh.
Sawa, turejee kwenye maisha yako. Wewe ni miongoni mwa wachekeshaji ambao naweza nikasema si wa muda mrefu kwenye kazi, lakini umekuwa ni rahisi sana kufahamika.
Yeah.
Niambie, ni kipindi gani ambacho wewe kwako kilikuwa kigumu sana na ni kwa nini katika kazi?
Nafikiri kipindi kigumu ni kipindi ambacho naanza kufanya sanaa ya comedy. Ndio kilikuwa kipindi kigumu kwa sababu gani? Nilikuwa nataka wakati naanza ndio nilikuwa nataka muda huo huo nipewe support. Hicho ndio kilikuwa kipindi kigumu na ndio kilikuwa kipindi naona watu wana roho mbaya. Yaani ndio naanza afu nataka support. Lakini nilivyokuja kugundua natakiwa nijipambanie mimi mwenyewe, hapo ndo nilipoona wepesi. Lakini ugumu ulikuwa ni kipindi naanza, kwa sababu nilikuwa naona watu wanabana, watu wana roho mbaya, lakini haikuwa hivyo. Ya, unafikiri huo ndo wakati wangu mgumu sana.
Na ni nyakati gani ambazo zilikuwa za furaha kwako na ni nani sana? Unajua kila mtu anaamini mimi hapo ukizungumza mimi mpaka hapo kuna watu walionifanya nikafika hapa.
Yeah.
Na wewe pasi na shaka kuna mtu, wako wengi, ila yupo mmoja ambaye alipushi sana mpaka wewe tukakuona hivi ulivyo. Na ni kipindi gani kilikuwa cha furaha kwako?
Aliyepush, yani hapo nazungumzia aliyeni inspire au aliyepush?
Yaani aliyekusukuma kwa maana ya kukusaidia, kukuambia unaweza, vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri wakati nafanya wa kwanza kunipigiaga simu alikuwaga ni Stan Bakora. Yeah, my brother huyo alinipigia simu akanipa moyo akaniambia niendelee kupambana. Mtu wa pili alikuwa ni Steve. Huyo ndo mtu wa kwanza, sio mtu wa kwanza, mtu wa kwanza kunipa ushauri alikuwa ni Azaboy. Aliyefuata nafikiri ni Steve. Baada ya hapo kwa nikasikiza ushauri nikapambana. Nafikiri DM zilikuwa nyingi sana. Yaani mastaa wote wa Bongo Movie kipindi kile walikuwa wananitafuta. Wananipa congratulations, wananiambia nisiache kupambana, sijui akina Kitalo, akina nani. Wengi nawakumbuka. Baada ya hapo yani sio mmoja aliyenipa ushauri, ni wengi. Ni wote, sijui akina Shafii, akina Saidi Saidi, Koi, bosi wangu Clay, yani wote. Yeah.
Ushaijutia kuwa mchekeshaji?
Ah, bla, mimi sijutii. Sijajutia hata kidogo. Yaani mimi sikufichi. Sijajutia hata robo. Sijajutia kiukweli.
Inasemekana mnatumia nafasi zenu vizuri kwa maana kwa jinsia yake.
Eh.
Wewe una mke?
Mke? Hapana, sina mke bado.
Ila una mpenzi.
Mpenzi ni naye.
Unaye, unao?
Ni naye.
Na ni kweli kwamba huwa mnatumia nafasi hiyo kwa yani checheni kuwapitia sana
Eh. Kwa pitia kina nani?
wanawake?
Hapo jamaa mbona anazunguka zunguka? Ngeongeza direct kwa pitiaje?
Ni kweli kwamba mnatumia nafasi zenu kuchezea usichana wa watu?
Hapana, kiukweli mimi hiyo swala langu labda kama wao ndo waamue kunichezea. Ile eti mimi kuchezea wanawake hapana. Alafu ni watu wanafikiria vile, unajua mtu mmoja anasema, "Wewe unajua wasanii walivyo." Kuna msanii mmoja ukuta alifanya hivyo kwake. Kwa hiyo yeye akachukulia ni wasanii wote wako hivyo. Lakini sio wote, sio wengine kiukweli tuna focus kuendelea tuonekane machizi. Yaani sio wengine focus zetu tunataka tuendelee kuwa machizi zaidi.
Tutarajie nyimbo kutoka kwako, maana ndio trend za comedian wengi.
Nyimbo. Nyimbo. Alafu comedian ni kitu cha unajua comedian wanakuwa na vitu vingi. Kwa mfano kama mimi sarakasi na luka. Sarakasi na luka. Mziki pia. Mimi nina nyimbo mbili mpaka muda huu unavyoniona. Na nina nyimbo ya tatu na project na bando Shytown Boy. Ipo. Ni ya serious lakini pia sio serious kwa sababu mimi ni comedian, sio nisoma. Ila nina ngoma hii ni siri nimevujisha tu. Ila nina project na Shytown Boy. Unafikiri huu mwezi wa kwanza itakuwa release?
Bwana, mimi nikushukuru sana, asante sana.
Shukrani sana ndugu yangu, nakubali.